Kisa cha mfalme mmoja alikuwa analea mbwa kwa ajili ya kuadhibu, kuwapa punishment wale wanaokosea. Waziri mmoja aliyofanya kazi na mfalme huyu miaka 10 alikosa na akapelekwa kwenye mbwa wale. Adhabu yake unapelekwa wale mbwa wanakung'ata mpaka unatoka. Sasa yule waziri akamuomba mfalme ampe siku 10 peke yake ili ndio adhabu iendelee. Mfalme alikubali, lakini baada ya kupewa ile ruhusa alienda kuomba wale wanaoishi na wale mbwa, yeye ajitolee kuwapa huduma wale mbwa kwa siku 10. Alitoa huduma zile, siku ya 10 ikiisha, siku ya kupewa adhabu, mfalme hushuhudia kuona namna anavyoadhibiwa. Alipoingizwa kwa wale mbwa, mbwa wote walimkaribia na kumrambaramba na kufanyaje, waonyesha rafiki yao mkubwa. Mfalme akauliza, huyu ni mchawi nini? Mbona hawa mbwa hawafanyi kazi yao? Akamwambia mfalme, la, sikuja na uchawi, lakini hawa mbwa niliwahudumia siku 10, leo wametambua wema wangu. Mimi nimeishi na wewe miaka 10, mbona hutaki kutambua ihsani yangu? Nawatakia usiku huu mwema kwa mema yenu mliyofanya. Insha Allah, Allah atawabariki katika maisha yenu. Allah atawafungulia na kuwafanya pale mulipo muzidi kusonga mbele, na mkumbuke kwamba bado wanadamu katika ulimwengu huu wanahitaji mema yenu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.